Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, siku ya leo Juni 26 niko na mtu mwingine ambaye ni mpishi ambaye ameshika nafasi ya 4 kwenye mashindano ya wapishi duniani. Mashindano haya yalifanyika mwaka 2016 huko Marekani. Kutoka Tanzania akawa namba 4 kwa wapishi dunia nzima. Niko naye kwa nini? Tumeona kapiga picha na mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester City, namzungumzia Wilfred Bony. Yuko Bongo. Imekuwaje mbona katoka kwenye hoteli kubwa nzuri akaja kula hapa kwake? Ni nini kilichomvutia? Tunaye brother, heshima yako.
Asante mkuu, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Super kabisa.
Kwanza toka umekuwa mshindi namba 4 kidunia, kuna opportunities zozote uliwahi kupata?
Ya nyingi sana. Kwanza nimejibrandi, watu wamefahamu restaurant yangu vizuri, wameelewa kazi yangu, my magic hand. Kwa hiyo wateja wamekuwa ni wengi sana, nimekuwa na followers wengi sana.
Okay. Kwenye upishi kule uliwapikia chakula gani ulikipenda zaidi cha Kiafrika, cha kiasili?
Nilipika vyakula vya kizungu.
Au kupika hata kimoja cha kibongo?
No.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kutamani kuwa unaenda kufanya vyakula vya kibongo vifahamike?
Ya sikuwa najua, nilikuwa sababu ni international competition, nilikuwa ngoja nichanganye na wao moja kwa moja. Lakini I wish ningepika samaki wa nazi kwa ugali.
Okay. Una muda gani kwa upishi?
30 years.
Miaka 30.
Yeah, 13 kama home cook, 17 kama professional kwenye business.
Sasa hivi unauza mwenyewe au ni unakodiwa au inakuwaje?
Na mimi na restaurant yangu hapa nafanya private functions. Yeah, sasa hivi nafungua chuo cha mapishi kwenye mtandao, naitwa Chef Wiso Cooking College kwenye app.
Okay.
Iko tayari na watu watajifunza mapishi ya aina zote mpaka kuwa mabingwa wa chef katika app yangu ambayo ita launch mwezi wa 8.
Sawa. Kilichofanya tukutafute ni kukuona huko na Wilfred Bony ambaye alikuwa mchezaji wa Manchester City. Ilikuwaje akaweza kutoka kwenye hoteli kubwa akaja mpaka hapa kwako? Ni alifuata chakula, ni ushikaji ama ni nini?
I was surprised actually.
Okay.
Mtu ameingia, mtu hapa ameingia na pambe wake na walinzi na nini. Sema akaomba sehemu ya ndani kukaa, akaingia and then akajiintroduce. Actually nilikuwa simfahamu sana kwa jumla, unajua. Sikuwa namfahamu. Nikamwona Wilfred Bony, mchezaji wa Manchester City, sasa hivi ndio yuko kwenye Swansea City, top Premier League. Basi nikashangaa, nikagoogle kukuta ni mtu babu kubwa sana. Akaniambia bwana, mimi I've heard about you. Nimekaa hoteli star moja hoteli hapa, lakini hajafurahi chakula. Kwa hiyo akasema hata kama huyo chef ambaye ni Mwafrika aliwahi kuwa Mwafrika kwanza kuingia kwenye World Chef Championship final.
Okay. Alijuaje ni nani alimconnect kwako?
Actually nadhani manager wake, lakini mimi kwenye mtandao sana niko najulikana sana.
Okay.
Yeah. Ma watu wengi walikuwa sana interested kujua Mwafrika wa kwanza kuingia kwenye World Food Championship. Kwa hiyo jina langu limekuwa kubwa sana kwenye mitandao, napata salamu mbalimbali. Hata juzi juzi kuna Marekani mmoja alikuja akala chakula hapa kizuri sana, beef brisket, akaomba afungiwe wengine aende nao akale Marekani.
Okay.
Yeah.
Na alikula chakula gani hapa?
Alikula lemon fried fish sato pamoja na banana mzuzu ambazo ni za sweet plantain zikawa fried, katana na salad ya avocado, akafuta kila kitu sana.
Okay. Alifurahi, alipenda.
Unajua wale watu wa Amerika, no, Afrika ya Kati, wanapenda sana vyakula vyao vya asili, sio eh? Na they like a real food, umeelewa eh? Vyakula ambavyo heavy. Anafanya sana mazoezi, anasema anafanya sana mazoezi, anakamua sana, kwa hiyo anakula sana.
Okay. Sawa, na kitu gani kingine alikuahidi, maybe kuna connection yote mmetengeneza next time hata utamani kwenda kule ukapike kwenye nani zake au kuwapikia wachezaji wenzake?
Actually unajua jamaa ni ma celebrity, ni jamaa mkubwa sana. Kwa hiyo kuna limitation ya management, anatembea na management. Kwa hiyo hata kupiga picha na kula chakula nilikataliwa. Sawa bana. Hata kuchukua video ilikataliwa, tukapiga tu picha aka shake hands. Lakini yeye mwenyewe akasema kwamba kwa sababu unajua anasema wazungu ni sorry, ama footballers wanakula sana pastas. Ambao wanakula a lot of cheese. Ni kama mimi ni bingwa wa pasta, ni hatari kabisa. Kwa hiyo nikampromise kumtengenezea pasta moja inaitwa Don Corleone ambayo amesema atakuja kula before hajaondoka.
Okay. Sawa, amekuahidi atarudi lini?
Hajasema, unajua hapendi sana publicity.
Okay.
Kwa hiyo atavamia tu nadhani siku yote. Na mimi niko tayari anytime.
Unafahamu kaja Bongo kufanya nini?
Nadhani Premier League iko likizo. Sasa hivi ni World Cup Na timu yake ya Ivory Coast haikwenda kwenye finali. Kwa hiyo nadhani kwenye holiday.
Okay.
Yeah.
Kukaja kwenye mapumziko.
Yeah.
Umetamani kutafuta connection yoyote, maybe tutegemee siku moja utaenda kupikia hata wachezaji wake ukawa chef wa kupikia timu yao ambao wanaitumikia sasa hivi?
I'll use the next time opportunity na namba ya meneja wake, kwa hiyo nadhani nitaongea naye zaidi kuweza ku make sure kwamba tunafanya connection.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu chochote alikwambia kingine ukatamani labda Watanzania wafahamu?
No, alisema hajakula chakula kizuri kama hicho.
Okay.
Yeah. It was, yani alikuwa alienjoy sana kwa ujumla.
Okay.
Yeah. Anasema chakula kina art, kina taste. Alifuta sahani yote moja kwa moja.
Okay, mwingine anaweza akashangaa kwa nini alikuja huku. Mazingira yalikuwaje? Yalimvutia?
Tuko Mwananyamala hapa, as you can see. My place is classic. I love my garden. Na yeye alikula kwenye my dining pub ambayo iko very artistic, nimedesign mwenyewe, and then my kitchen is open. Akaangalia jikoni akaona wapishi wanavyopika na nini. Kwa hiyo what matters is the contents, not a venue.
Okay.
Yeah.
Panaitwaje hapa?
Club Africando iko Mwananyamala karibu na kanisa Katoliki la Mwananyamala na karibu na hospitali ya Mwananyamala.
Iko wapi? Bana mtazamaji, mitambo mimi nimeipita mpaka kufika hapa inaweza kukustajabisha ukisikia kwamba Willibrod, mchezaji ambaye alitumikia klabu ya Manchester zamani ameweza kufika huku kutokana na mazingira, lakini ukifika hapo ukapakuta palivyo vizuri na nini, pia pana kuvutia. Sasa kutoka kimataifa kaja kula chakula cha kibongo kwa mtu ambaye amekuwa ndo Mtanzania wa kwanza kwenda kwenye hiyo michuano ya wapishi au mashindano ya wapishi na kuweza kuibuka namba 4. Bana, hizi ni story tu ambazo unazipata hapa Ayo TV. La kufanya ni wewe kuendelea kusubscribe kama ulikuwa hujawahi kufanya hivyo, lakini pia kutufuatilia kwenye Facebook na Instagram itakuwa ni mzuka sana. Mimi ninayezungumza ninaitwa Victor Kileo, ila ukiniita Vido Vidox, salute sana. Nyuma kamera iko Edwin TZD. Jina lako akumbushe?
Naitwa Chef Freddy Wiso.
Chef Wilfred Freddy
Freddy Wiso, our legendary chef 004.
Mchaga huyu bwana, ndo maana ajitambulisha vizuri.
Mangi original.
Salute sana.